Na niko hapa kwa ajili ya kuomba msaada juu ya huu mtoto wangu kwa amechelewa kwenda shule na si furaha yangu kumwona akiwa nyumbani. Alipata alama ya 321 na aliitwa Naivasha High. Kama sasa hizi basari kulingana na vile tumekuwa tukiona, unakuta those needy wanawekwa kando sana. Unakuta mtu mwenye ako na hiyo uwezo kabisa amepata basari, but wewe mwenye unahitaji hiyo basari unakuta sasa, kama mimi in fact sasa nilikuwa ninahitaji sana, but unaona niliambiwa nimechelewa, but unakuta mtu mwenye ako na hiyo income ya kutosha ashapewa hiyo basari. Unaona inauma, inauma.
Sisi hatuna otherwise. Tumechoka na hawa watoto wakikosa kuingia form 1 hiyo imeisha. Na tuko chini kabisa, hatuna hata kazi, hata kukula ni shida, nyumba kulipa ni shida, tuko na shida sana. Tuko na shida kabisa.
As a teacher, I have seen my parents have got out of problems. In fact, these people are not, they are not cheating. They are not becoming false on what is happening here on the ground. And my concern as a teacher is that we cannot be happy as teachers to see that a child performing to a level of attaining 300 plus marks. And also today, as I'm talking, these children are in the village. So my appeal is to the organizations like NCCK, Saidika, and other people in the Republic of Kenya, charitable organization that can come in and now so that we can go and pick these runners in their localities so and they be taken to secondary school and continue the education. Otherwise, it's an end of an era. If these kids are not going to join Form 1 this year, I am cock sure they have no other chance because next year they'll be overtaken by CBC. So it simply means kama kuna watu wanataka kusaidia watoto wasaidie. I also remember the minister himself saying at the government of Kenya that they want 100% transition. And this 100% transition is now something in doubt. It is simply in doubt because it cannot hold, it cannot sustain what it's supposed to sustain. By what you look here, I have several learners with me. These learners need somebody to come and help them. However, I simply ask the minister himself, though he promised that he's going to bring a second phase of KCPE exam, which he never did. And also the same government through the minister and the CS now education promised we are going to come and see all learners in secondary school. Bursaries have been given. That's the worst part of it. We saw these MPs in parliament. They were fighting for bursaries. They were fighting, they want this money. And when this money came into their hands, can they tell Kenyans in open daylight why this child with that big performance of 320 marks is still here? He is here. So our members of county assembly have been getting bursaries. And this bursary, don't know where they went. The other day, last about 21 days, the MCA in Nakuru County, each was given 10 million shillings. 10 million shillings to come and help these women in their businesses. But however, instead of this, nothing has happened. Hawajasaidia mabiashara, hiyo pesa basi walete tusomeshe hii watoto.
Tumetafuta bath, hiyo ni basari, hakuna. Tumetafuta kila kitu, hakuna, itusaidii, inasaidia tu watu wengine. Sisi tukienda hapo imenyamaza tu.
Ningeomba serikali iweze kutusaidia watoto wetu waweze kusoma kama watoto wale wengine wa wadosi. Juu sisi tuko chini, watoto wetu hata tunaenda kuomba basari tunapata ati nafasi imeisha. Tungeomba tu serikali tusaidie.